Wanna Fuse, it's your think tank DJ Sma 255. Kama kawaida tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, tunamshukuru alhamdulillah kwa neema zake tusizozijua na tunazozijua. Kwenye mapungufu tunaomba tusamee, sisi si wakamilifu, na ambao wana mitihani tunaombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Nilitoa video ambayo nilisema kadri information zitakavyokuwa zinatoka tutakuwa tuna update, ambayo ni mashambulizi ya Israeli yaliyofanyika mjini Doha, Qatar, ikilenga viongozi na negotiators wa Hamas. Kama hujaiona tayari ipo YouTube channel ya DJ Sma 255. Hii ni update. Hapa nataka tujadiliane. Je, tumwamini Trump na Marekani au tumwamini waziri mkuu wa Qatar? By the way, kama ni mpenzi wa iPhone, nimeshafanya review ya iPhone mpya ambayo imetoka, iPhone 17 kuanzia Air 17 pamoja na 17 Pro Max, iko kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Kama hujani follow, follow, na pale kwenye ukibonyeza follow kuna kikengele, bonyeza kile kikengele ili upate updates zote. Naomba tusikilize hizi video alafu mniambie nini maoni yenu.
President Trump immediately directed Special Envoy Witkoff to inform the Qataris of the impending attack, which he did. The president views Qatar as a strong ally and friend of the United States and feels very badly about the location of this attack. President Trump wants all of the hostages in Gaza and the bodies of the dead released and this war to end now. President Trump also spoke to Prime Minister Netanyahu after the attack. The Prime Minister told President Trump that he wants to make peace, and quickly. President Trump believes this unfortunate incident could serve as an opportunity for peace. The president also spoke to the Emir and Prime Minister of Qatar and thanked them for their support and friendship to our country. He assured them that such a thing will not happen again on their soil.
So tunaanzia hapa. Sikiliza maneno ya msemaji wa White House anachokisema. Anasema Trump alimwagiza Special Envoy ambaye ni Witkoff kwa serikali ya Qatar kuambia katika shambulio ambalo linakuja, ambayo anasema which he did, ambayo alifanya, yani Witkoff alitekeleza majukumu ya kuwashtua wa Qatar kwamba kuna shambulio linakuja. Rais anaichukulia Qatar kama ni mshiriki wa muhimu na rafiki wa Marekani, na anasikitika na anajisikia vibaya kwa eneo la tukio hii. Naamini anamaanisha limetokea Doha, Qatar, ambayo ni mji mkuu wa Qatar. Sasa hapa angalia jinsi wanavyobadilisha narrative. Hii ndio inaitwa shaping the narrative. Baada ya kuongea haya na kuomba msamaha, wanasema kwamba rais wa Marekani anataka hostages, mateka wote waachiwe na miili ya waliokufa wote waachiwe. Yani hii inaitwa shifting the narrative. Yani baada ya kusema kwamba tukio limetokea na nini na nini, najisikia vibaya na eneo, kabadilisha shift kama vile sababu ya hii ni wale mateka. Kwa hiyo anasema kwamba rais anataka mateka wote pamoja na miili ya wafariki waachiwe. Kwa hiyo hii inaitwa shifting the narrative, kubadilisha upepo, na anataka hivi vita viishe. Umeona wanavyobadilisha? Kwa hiyo ni kama vile anatengeneza psychologically sababu ya hivi vyote na shambulio hili wa kulaumiwa ni Hamas. Na anasema sasa hapa unaona inavyotengenezwa mazingira ya kumsafisha Netanyahu. Trump pia aliwasiliana na Netanyahu baada ya shambulio,
The Prime Minister told President Trump that he wants to make peace.
na waziri mkuu Netanyahu akamwambia Rais Trump kwamba yeye anataka amani. Umeona narrative inavyotengenezwa. Kwa hiyo haijaongelewa chochote kuhusu lawama au kuhusika nini, no, kwamba wao wanataka amani. Yani hapa specifically kwamba waziri mkuu kamwambia Trump, yani nikimaanisha Netanyahu, anataka amani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Netanyahu, narrative inavyotengenezwa psychologically, ni mtu ambaye anataka amani
And quickly.
na haraka, kwamba Trump anachukulia tukio hili kama fursa ya kutaka amani. Anasema pia rais aliongea na mfalme wa Qatar na kuwashukuru kwa sapoti yao. Sasa sapoti ipi? Unajua hapo unajiuliza, kwa sababu ukichukulia maneno yake, tukiread between the line, ni kwamba waliwapa taarifa Qatar kabla ya shambulio, kwa mujibu wa Marekani, kabla ya shambulio.
Unapotoa shukurani sasa hivi baada ya tukio ni kwamba na kusema tunashukuru kwa sapoti yako, inamaanisha Qatar walitoa ushirikiano aidha kwa kuhusika moja kwa moja au kwa kutokuzuia tukio lifanyike. Na majibu ya hayo tutaendelea kujoin dots kwa kauli itakayotolewa tutakayosikiliza hapo ya waziri mkuu wa Qatar na kuwahakikishia kwamba tukio lingine kama hili halitotokea tena katika ardhi yao. Sasa hapa tunarudi kwa Bwana Henry Kissinger. Ana usemi wake maarufu sana. Anasema, to be an enemy of the US is dangerous. Kuwa adui wa Marekani ni hatari. But to be an ally of the United States it's fatal. Lakini kuwa mshirika wa Marekani ni hatarishi sana. Kwa hiyo hapa ndo unapata jibu kwamba Qatar ni mshirika wa Marekani lakini amemkuta haya. Na ndo maana mwisho anamalizia kwamba namhakikishia kwamba tukio kama hili halitotokea tena katika ardhi yako. Ndo yale maneno ya Henry Kissinger ndo yanakuja kuthibitika hapa. Sasa ili tuendelee kujoin dots, tumsikilize waziri mkuu wa Qatar anasemaje. Kama ya makala unaona kwamba umefaidika nayo na ungependa kuwezesha channel ya Fuse izidi kutoa makala kama haya, sapoti yako ni ya msingi sana. Chochote utakachojaliwa kwenda kwenye namba hii hapo 0764124124, iwe ni wa ndani ya nchi, iwe ni wa nje ya nchi. Nitoe shukrani za dhati kwa support kutoka kwa Karoli Msango, Mungu akubariki. Furaha Masha kutoka Kenya, asante sana kwa support yako, Mungu akubariki. One love.
طبعا في بعض التصريحات اللي طلعت اللي شفناها قبل شوي اللي تقول ان في اخطار جانا من الجانب الأمريكي على الموضوع، وان في اخطار تم للجانب الأمريكي. الجانب الأمريكي بل ابلغنا برسالة بعد وقوع الهجوم ب10 دقائق بأنهم للتو استلموا الرسالة ان هناك هجوم على دولة قطر، ان انطلاق صاروخ على دولة قطر. بالنسبة لموضوع الدفاعات الجوية، الدفاعات الجوية الكل شهد كيف تعاملت مع موجة الصواريخ التي جاءت من إيران وتعاملت معها بشكل دقيق ولم يحدث أي أضرار، ولكن للأسف العدو الإسرائيلي استخدم أسلحة لم يكشفها هذا الرادار.
ثاني بعد كان تم تداوله يمكن في مواقع التواصل حتى الاجتماعي، هل تم اخطار الوفد بوجود مثل هذا الهجوم؟ وهل نجا لأن تم اخطاره وتم إفراغ المكان المستهدف، أو لم يتم أيضا اخطار الوفد بذلك؟
الهجوم هو كان عملية غادرة 100%، لم يتم العلم بها إلا في وقت حدوثها، وهذا كل المعلومات واللي يتداول اليوم من شائعات أو من أكاذيب ينسجها السيد نتنياهو، هذا كله كلام كاذب.
Anasema kuna video tumetoka kuiona au taarifa tumepata kuzisikia inayotokea upande wa Marekani ya kusema kwamba walitupa taarifa kabla ya tukio. Sikiliza kauli rasmi ya Qatar. Marekani wanasema walitupa taarifa kabla ya tukio, lakini uhalisia ni kwamba walitupa taarifa baada ya tukio kwa dakika 10. Marekani na Trump kupitia msemaji wa White House anasema waliwapa taarifa Qatar kabla ya tukio, lakini waziri mkuu wa Qatar na waziri wa mambo ya nje anasema kwamba walipewa taarifa baada ya tukio kwa dakika 10. Kwa hiyo shambulizi lilishafanyika alafu ndo akapewa taarifa kwa dakika 10. Aya, anasema kwa kuhusiana na of course alikuwa anaongea na waandishi wa habari, nadhani alikuwa anajibu swali kuhusiana na swala la air defense, ulinzi, ambao kwenye video ya kwanza tuliongelea na scenario tofauti tofauti za air defense. Tusikilize. Anasema kuhusu air defense system zetu, wote mlishuhudia ni jinsi gani ambayo Qatar ilideal na makombora yaliyotoka Iran katika vita vya siku 12. Wanafuse ambao tumekuwa nao pamoja wanajua nilishafanya uchambuzi na jinsi aina ya mashambulizi yaliyokuwepo. Kwa hiyo anasema wote mliona jinsi air defense system zetu zilivyodeal na mashambulizi haya ya mizinga kutoka Iran.
تعاملت معها بشكل دقيق.
Anasema tulideal nazo in details, tulideal nazo kwa ubora hayo makombora yaliyotoka Iran na haikutokea madhara yoyote, lakini anasema kwa bahati mbaya. Sasa hapa pay attention, read between the line. Anasema adui Israeli, kwamba adui. Kwa hiyo hapa kwa maneno yake sasa sijui ni maneno ya sasa hivi au ndo msimamo rasmi wa serikali ya Qatar. Adui Israeli, kwamba adui anamchukulia Israeli kama adui, kwamba kwa bahati mbaya na kwa kusikitisha adui Israeli alitumia silaha ambazo hazikuonekana kwenye rada. Nadhani haya tuliyaongelea kwenye mambo ya stealth fighter na F-35 na aina ya mifumo ya ulinzi walionayo, na tukaonesha kwamba wanayo Patriot PAC 3 ambayo kwa mujibu wa mtengenezaji wa silaha hiyo ambayo air defensive hiyo Patriot PAC 3 anasema kwamba zina uwezo wa kuona na sio kuona tu, kudetect na engage stealth fighter. Wana uwezo wa kuona na kuengage stealth fighter. Na inasemekana kwamba ndege zilikuwa kati ya 10 mpaka 15. Kuna taarifa tofauti tofauti, wengine wanasema 10, wengine wanasema 15. Inasemekana kwamba zilifanya mashambulizi nje ya mipaka ya Qatar na kuna taarifa zinasema hazikupita Saudia. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi ambazo sintofahamu. Sasa DJ Sma, kazi yangu mimi ku read between the lines. Nilionyesha mpaka, nikaonesha ramani, nikasema what's the possible scenario, nikaonesha kwamba ndani ya Doha, ndani ya Qatar kuna military base tatu, na actually base kubwa zaidi ya Marekani katika Middle East iko Doha, Qatar. Kwa hiyo kuna possibility pia zilitokea humo ndani. Kwa hiyo kadri muda unavyoenda tunapata information tunazifanyia kazi.
الهجوم هو كان عملية غادرة 100%، لم يتم العلم بها إلا في وقت حدوثها.
Kwa hiyo akaulizwa kwa ufupi, je, nyinyi mlikuwa na taarifa hizi kabla ya tukio au baada? Akajibu akasema tukio zima la mashambulizi sisi tulikuwa hatulijui 100%, tulikuwa hatujui chochote. Sisi tumekuja kujua kuhusiana na shambulio hili baada ya tukio kutokea, baada ya shambulizi kufanyika. Haya ni maneno ya waziri wa mambo ya nje ambaye ndio pia waziri mkuu wa Qatar. Sasa tumesikia upande wa Marekani, tumesikia upande wa Iran. Tumesikia kwamba anasema kwamba Israeli ilitumia silaha ambazo hazionekani kwenye rada, lakini kwenye wasifu wa silaha ya defense system walizonazo zinasema kwamba zina uwezo wa kudetect stealth fighter. Kwa hiyo kuna maswali mengi, either hawakujua au walijua, au hizo air defense system hazina uwezo wa kudetect stealth fighter. Ila pia kuna scenario ya tatu, na hii niliongelea nikasema moja ya sababu ya kwa nini nchi za Kiarabu haziwezi kufanya chochote pamoja wana masilaha makubwa, kuna kitu kinaitwa kill switch ambacho kipo kwenye hizo silaha. Alafu kuna kitu kinaitwa friend or foe identification system ambayo ni mfumo wa kuweza kugundua je, huyu ni rafiki, mshirika au ni adui. Kwa hiyo inapokuja ndege ambayo iko hewani, kuna identification system ambayo inaweza kujua huyu ni mwenzetu au sio mwenzetu, ili kuepusha kitu kinaitwa friendly fire, rafiki kumshambulia rafiki kwa sababu hajamtambua. Hiyo ipo. Sasa tunakuja kwenye kill switch ambayo wana fuse tuliokuwa nao wanafahamu. Kwenye makala yangu niliongea nikasema nchi za Kiarabu hazina uwezo wa kufanya chochote kwa sababu silaha zote walizonunua wamenunua kutoka kwa Marekani, alafu zipo ambazo wamenunua kutoka kwa Mwisraeli, zitakuwa zimepigwa lock, zimepigwa biti zisiweze kumshambulia Marekani wala Mwisraeli. Kwa hiyo hizo air defense system zinaweza zikawa zimewekewa mfumo ambao usidetect ndege za Marekani wala Israeli au mshirika yoyote ambao wao kati ya Marekani na Israeli watakaoamua kwamba wasigunduliwe na mifumo hii. Kwa hiyo ni swala moja la muhimu sana kuzingatia kwamba hii mifumo walionayo ya offensive na defensive capability inawezekana ikawa iko ineffective dhidi ya Marekani na Israeli. Umeelewa? Inawezekana kweli Patriot ina uwezo wa kudetect stealth fighter, lakini imewekewa mfumo ambao isidetect hizo system kutoka kwa silaha za Marekani na Muisraeli, ila wao watakapoziruhusu zidetect na zitoe notification. That's one of the possibility. Lakini anaposema kwamba sisi hatukujua kabisa, taarifa zinaonesha hivi. Fuse, tunaenda facts and logic. Hii taarifa ipo na inayosema kwamba kilichowaokoa Hamas ni taarifa ya kutoka Uturuki. Uturuki ndo aliwatonya Hamas dakika za mwisho kwamba jamani, weni makini, kuna shambulio linakuja, ndo ikawa sababu ya kunusurika. Na hawajanusurika wote na hawajafa wote. Kuna watu watano wa Hamas wameuawa, ila waliowalenga akiwepo negotiator mkuu hajafa, ila mtoto wake amekufa, na kuna baadhi ya Wakatari ambao pia wamekufa. Sasa Times of Israel inasema Turkey, Egypt, Uturuki na Egypt warned Hamas leaders weeks before Doha attack, kwamba Uturuki na Egypt waliwaonya Hamas kwamba wao makini kwamba kuna shambulio huenda likatokea Doha. Sasa iwapo Hamas walionywa kuhusu shambulio, nini maoni yako kwamba je, kuna uwezekano kwamba Uturuki na Egypt, na Uturuki ni rafiki mkubwa sana wa Qatar, hata kipindi ambacho nchi za Kiarabu zilimtenga Qatar, Uturuki alimkingia kifua. Kwa hiyo je, kuna uwezekano kwamba Uturuki na Egypt waliwaonya viongozi wa Hamas lakini hawajawaonya Doha, na nikimaanisha Qatar? Kuna uwezekano huo? Kuna maswali mengi ambayo bado haya join dots, haya make sense. Sasa kuna makala ambayo niliongelea vita vya Israel na Palestina kwa mujibu wa Freemason, kwa darubini ya Freemason, na kuna barua ya Albert Pike ambaye ndo Freemason wa 33 degrees ambaye pia ni Illuminati, aliandika kwenda kwa Manzini. Nimeshaifanyia uchambuzi, kama mjaiona mnaweza mkaniambia nikaipost tena. Kwa hiyo hii iliandikwa August tarehe 15 mwaka 1871, ambayo ilikuwa inaongelea vita vitatu vikuu vya dunia, ya kwanza na ya pili na ya tatu. Ya kwanza imetokea kama alivyoandika na kutabiri, ya pili imetokea kama alivyoandika na kutabiri, ya tatu sasa ndo nataka tuiangalie. Anasema hivi, ya tatu: the Third World War must be fomented by taking advantage of the difference caused by the agentur of the Illuminati, kwamba vita vikuu vya tatu vinatakiwa vitumie fursa iliyopo katika tofauti ambazo zimesababishwa na mawakala agentur or agents wa Illuminati kati ya political Zionist. Zingatia political Zionist. Mara nyingi sana watu nikiwaambia hii wanashindwa kuelewa. Political Zionist and the leaders of the Islamic world, na viongozi wa nchi za Kiislamu. Kwa hiyo hapa ukiangalia kiongozi wa political Zionist ambayo ni Netanyahu ameshambulia nchi ya Kiislamu. Sasa ukiangalia kwenye barua hii inasema the war must be conducted in such a way that, hivi vita vinatakiwa viendeshwe katika njia ambayo Islam, Uislamu, the Muslim Arabic world, nchi za Kiarabu za Kiislamu, and political Zionism, na uzayuni wa kisiasa, the state of Israel, mutually destroys each other, zote zishambuliane na kuangamizana zote mbili. Je, unaona kuna hii mchezo unavyoenda na inavyo make sense? Na anasema meanwhile the other nations once watakuwa wamefarakana na watakuwa wako busy kupigana kiasi kwamba wataishiwa nguvu za kimwili, za kiroho na za kiuchumi. Alafu tutaruhusu nihilist na atheist. Juzi kuna interview ambayo niliifanya na madini.com nikagusia hili jambo kwamba sasa hivi kama umeona kuna mlipuko kubwa sana wa watu kusema hatuamini Mungu, hatuamini dini, hatuamini vitabu vitakatifu. Kumekuwa kuna mfumuko mkubwa sana. Sio bahati mbaya, ni mipango. Tena hata katika nchi zetu wameibuka watu ambao naweza nikasema uelewa wao ni mdogo na wanapotosha watu ambao hawana uwezo wa kutetea imani zao. Na ninasema hivi, mtu yeyote ambaye anaamini dini yoyote na imani yoyote na hana uwezo wa kuitetea inapokuwa attacked au inapozidiwa hoja. Either dini yake haina mashiko, ni dini potofu, au yeye hajielewi. So ukijoin dots, kuna sehemu ambayo unaenda kuona tunapoelekea. Anyway, wana Fuse, kuna hiyo makala, kama hujaiona andika kwenye comment section. Je, nitoe hiyo makala vita mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa darubini ya Illuminati? Naweza nikaiposti hapa. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section tujadiliane. Sasa nakuacha na swali moja. Iran aliposhambuliwa katika ardhi yake na kuuawa kwa Haniyeh aliyekuwa mkuu wa Hamas, alijibu kwa mashambulizi na kurusha makombora kama wote tunavyofahamu. Leo hii kuna shambulio ambalo limefanywa ndani ya Doha, Qatar. Kuna baadhi ya wana Hamas wameshambuliwa, wamefariki. Kuna baadhi ya wadoha wa Qatar wenyewe wameuawa, lakini tumeona response yake. Iran aliposhambulia base za Kimarekani nchini Doha, Qatar, tuliona nchi za Kiarabu zilivyo react kwa ujumla na upamoja. Lakini tumeona shambulio hili la Israeli ndani ya Doha, Qatar, na nchi za Kiarabu zilivyo react. Nini maoni yako? Hii inakupa taswira gani? Unaelewa nini? Shout out kwa Yannick Caputo kutoka Newcastle, Australia. Ameanza kwa asalamu alaikum, na mimi naitikia wa alaikum salam. Abdul Hussein, shout out. Rajida Boy kutoka Nairobi, Kenya, shout out. Idi Ramadhan kutoka Egypt, shout out. Arnold Schwarzenegger aka Cristiano kutoka South Africa, Portfield, shout out. Mr Delivery kutoka Sinza Mugabe, shout out. Chidoman kutoka Helsinki, Finland, shout out. TTT kutoka Kigoma. Nini maoni yenu? Tukutane kwenye comment section. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Sma 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.